Ndilo jengo ambapo mahakama ya Mukurweini inafaa kufanyia shughuli zake. Kuta zikionekana kulemewa na umri, nazo nyufa zikitishia kupanua mdomo na kulimeza jengo hili wakati wowote. Jengo hili lililojengwa miaka 82 iliyopita lilikuwa jumba la wakoloni na kugeuzwa mahakama mwaka 1948.
Wakati wa hali ya hatari, Idi Amin amekuja kutoka Uganda, alikuwa anaongoza kikosi kinaitwa 5KR. Tena alikuwa anaingia kwa hiyo nyumba, anatesa watu huko ndani kwa hiyo nyumba ya koti.
Sasa madirisha hayasitiri tena hali mbaya ambayo wafanyikazi wa mahakama walikuwa wakihimili kabla ya jengo hilo kufungwa miaka 2 iliyopita. Paa likitishia kuwazika walio ndani, mipenyo ikiwaalika wanaotaka kufanya lao mahakamani. Afueni ikiwajia wenyeji pale walipohamishwa kwenye jengo hili. Lakini uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti, rangi ikikolezwa kutani kuficha uzee wa jumba hili lililokuwa baa ya wakoloni.
Last year, where we pulled down the chimney in the what was the former kitchen for some traditional busa. This building here was a mess for the colonial government officers. The chambers I'm sitting in was one of the rooms in the big hall and the bar.
Wafanyikazi wakirundikana kwenye chumba hiki ambacho kiligeuzwa kuwa sajili na sasa wamelazimika kufanya kazi kwa zamu.
And the registry is where they used to brew and dry the traditional brew. The registry was quite small, maybe 6 by 6. But last year, with the funds that we got, we were able to pull down the chimney and extend it.
Ikionekana kana kwamba masaibu yamewaganda, jengo hili sasa linatwaliwa na serikali ya kaunti ya Nyeri ambalo kufuatia utekelezaji wa ugatuzi linahitaji miundo msingi. Cha mno ni kuwa idara ya mahakama haimiliki kipande hiki cha ardhi na wala haina stakabadhi za kuonyesha umiliki wa jengo bovu walikotoka. Ndege kwenye mti ulioko nje ya mahakama hiyo wakionekana kuwa radhi kuwapa hifadhi wanapoendelea kutafuta namna, kwani hawawezi kujenga mahakama kwenye ardhi iliyokuwa ya mahakama ya zamani bila hati miliki.
We might need to operate under a tree like we have been seen before.
Serikali ya kaunti hata hivyo inasema kuwa si lazima kusubiri hati miliki.
That there are many other areas that still don't have the land titles, but the construction and the development are still going on.
Masaibu haya yanatia kibwagizo kilio cha Jaji Mkuu Willy Mutunga kuhusu hali duni ya majengo ya mahakama nchini na sababu ya kuhitaji mgao zaidi wa fedha ili wafanyikazi wa mahakama wafanye kazi zao inavyostahili. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.